Chuo Kikuu cha St. Joseph Tanzania kimebuni teknolojia ya kilimo jumuishi kinachomwezesha mkulima kufanya shughuli nyingi za kilimo katika eneo dogo bila gharama kubwa. Teknolojia hiyo inahusisha matumizi ya mbolea ya mifugo na mabaki ya chakula ambayo huchanganywa na kuwekwa kwenye shamba la mpunga lililozungushiwa mfereji wa maji unaotumika kufugia samaki ambao umejengwa chini ya mabanda ya kuku. Wakizungumza kwenye maonesho ya wahandisi jijini Dar es Salaam, wanafunzi wa chuo hicho Kawonga Adam na mhadhiri Ruben Johnson wamesema kilimo hicho kinampa fursa mkulima kufanya shughuli zote katika eneo dogo.
Itatupa uvunaji wa kuku, itatupa uvunaji wa samaki, pia tutaweza kuvuna mpunga. Kwa hiyo ni kilimo rahisi ambacho kinaweza kutumiwa na mwananchi na ni kipato cha chini kabisa bila tatizo.
To feed that for the fish. So what fish does is it removes the ammonia, and the waste from the fish will be used as a fertilizer for the paddy field. And also the domestic wastage can also be used as a fertilizer for the paddy field. So it gives you 3 times of the year.